Simba dhidi ya Esperance de Tunis, mchezo ambao utapigwa kesho majira ya saa 1. Simba ambayo imeongeza wachezaji wapya chini ya kocha Steve Barker, ni mchezo wa namna gani?
Mchezo mgumu, mchezo mgumu, mchezo ambao kiuhalisia lazima tukubali ya kwamba Simba anaenda kukutana na timu ambayo ina record nzuri kwenye mashindano ya CAF Champions League. Taraji Esperance de Tunis, bingwa mara 4 wa CAF Champions League. Haiwezi kuwa rahisi hivyo, lakini anaenda kucheza wapi? Anaenda kucheza Rades Ahmad Agreb, asio sehemu salama kwa wapinzani. Mara nyingi wapinzani wanaondoka pale wakicheza na Esperance de Tunis, aidha wamebahatika sana wamepata sare, lakini wanachokutana nacho zaidi ni kufungwa. Simba yuko katika wakati mgumu sana. Kama watacheza kama walivyocheza kwenye mechi ya Mtibwa Sugar, morali ikiwa chini, nafikiri sidhani hata kama watafika hata dakika 45 za kwanza mechi kama haijaisha. Mapema sana mechi inaweza ikaisha, lakini kama wachezaji wapya walioingia wataenda kuboost morali ya timu, viongozi wataamua kuiboost ile morali ya timu, trust me, tunaweza tukaenda kushuhudia mchezo mzuri sana kwa sababu wameongeza quality. Unamzungumzia Libasse Gueye ambaye watu wengi inawezekana wakachukulia ni mchezaji mpya kaja tu from nowhere, hawezi kupata hiyo chemistry, lakini nakwambia ukweli Lama, mchezaji bora huwa hahitaji muda kuonyesha kile ambacho alichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Mchezaji bora huwa inakuwaga sio ngumu kuingia moja kwa moja kwenye kikosi na kuelewa ule uelewa wa kimbinu wa kocha, wenyewe wanaita tactical awareness. Tactical awareness ni ule uelewa wa kimbinu. Mchezaji ambaye amepitia kwenye misingi mizuri ya soka, mchezaji ambaye kashacheza mechi za kimataifa, alafu uniambie itamchukua muda kuelewa hizo mbinu za mwalimu, ni ngumu sana. Kwa kipaji hicho nacho Libasse Gueye, uwezo mkubwa aliokuwa nao, mimi naamini kuna eneo pia anaweza kaenda kuwasaidia Simba hapo kesho na kuboost hasa morali na ile hali ya upambanaji kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji. Lakini kama haitoshi, pia ameongezeka Ismail Toure kwenye eneo la backline. Kwenye eneo la backline Simba Sports Club walikuwa wametetereka. Aina ya mabeki waliokuwa nao, unaweza kusema Rushine De Reuck peke yake ndo ana hiyo experience, exposure, utulivu, tunasema calmness, ile composure ya hali ya juu sana. Lakini angalia mikimbio yake kwenye ile footless na namna ambavyo amekuwa akishindana na washambuliaji, amekuwa bora sana kuweza ku clear hiyo mipira ambayo imekuwa ikileta hatari sana. Sasa wakiungana na mtu kama Ismail Toure ambaye yeye pia commitment yake ni kubwa, ni commanding defender, yupo combative, ana uwezo mkubwa sana wa kufika kwenye matukio, ni pasa mzuri wa kuvunja vunja mistari ya timu pinzani. Kwangu mimi wanaweza kaleta kitu kipya sana. Eneo lingine ambalo lilikuwa linawasumbua Simba ni kwenye eneo la goalkeeping. Wamemchukua nani? Mamadou Tanja. Umeona eh? Jibril Kasila, si ndio Kasila sijui Kisila ndio wanamuita hivyo, lakini jina lake ni Mamadou Tanja. Umeona? Mmoja kati ya magolikipa wazuri sana, mimi niliwashuhudia kwenye mashindano ya Chani na timu ya taifa ya Niger. Sio vizuri eh? Moja kati ya magolikipa ambao wanafanya saves za maana. Saves nzuri. Na nafikiri kesho ndio kipimo sahihi kwa Mamadou Tanja kwenye mechi ya nani? Ya Esperance, watu kuona sasa uwezo wake. Inawezekana sisi tukiwa tunaongea kama hivi, watu wanafikiri labda watu wanafikiri huyu si anawatetea Simba tu. Huyu anawatetea tu. Kesho na kuhakikishia ndio siku ambayo watu wanapaswa kwenda kuangalia uwezo wa golikipa wa Simba Sports Club Mamadou Tanja, kwa sababu zitakuwa zinakuja tu akina Osam Tika wanaweka, yani sase ni kuweka tu, sio vizuri, kwa sababu kesho mimi sitegemei na sidhani kama wale Esperance de Tunis watakaa nyuma kutokana na aina ya alama walizokuwa nazo. Alama mbili kwenye kundi, Simba kapoteza, wanaamini wakishinda mechi ya kesho kuna eneo inaweza ikawaweka sehemu nzuri, sio vizuri.
Kawanyanyua
Kwa kwangu mimi nafikiri hawa wachezaji wapya ambao wameongezeka kwenye kikosi cha Simba wanaweza wakaboost morali kuelekea mechi ya kesho na angalau wakaweza kupambana tofauti kabisa na mechi iliyopita dhidi ya Mtibwa Sugar. Hata Nixon Kibabage ambao watu wengi nimeona kama wanamdharau hivi, wanamchukulia poa, lakini kwenye upande wa experience na exposure ya mechi za kimataifa ni bora maradufu kuliko bwana mdogo Anthony Mligo. Anaweza akawaongezea kitu hasa kwenye eneo la kupandisha mashambulizi, licha ya kwamba kesho Simba Sports Club watakutana na wakati mgumu sana off the ball
Hapo hapo, pengine kutokana na ugumu wa Esperance, mwalimu sasa Steve Barker afanye nini?
kama walivyofanya Young Africans leo.
Kama alivyofanya Young Africans leo. Lazima aingie kwa nidhamu zote. Nidhamu zote, yani aingie akiwa amejipanga, ile discipline ya mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Nje ya hapo tunaweza tukazungumza mambo mengine tofauti kabisa. Young Africans leo simuona licha ya kuingia na discipline ya mchezo dhidi ya Al Ahly, lakini wale Al Ahly walitafuta kila namna ya kuweza kufungua safu ya ulinzi ya Young Africans na wakapata kodi. Tupige nini mipira ya cross, wakapata goli. Baada ya kupata goli mechi ikawa rahisi kabisa. Young Africans wakafunguka, wakapiga chuma ya pili, wakaua game. Ndivyo ambavyo itakavyokuwa kwa Simba Sports Club. Hawapaswi kuacha space ya wao Esperance de Tunis kupata goli mapema, kwa sababu wakipata goli mapema Esperance de Tunis, obvious mechi itabadilika. Simba itabidi watoke kama ilivyokuwa kwa mechi ya Stade Malien. Wale Stade Malien walipopata goli tu mechi ikabadilika kabisa, Simba ilibidi watoke. Kwa mwisho wa siku unapotoka na wewe na yeye unampa nafasi mpinzani wako kujipanga, kuangalia wapi ambao una madhaifu na kuweza kukuhudumia vizuri sana. Kwa kwangu mimi nafikiri kesho anapaswa kucheza kwa discipline ya hali ya juu, nidhamu. Na ndio maana mimi naamini kabisa mwalimu kesho anapaswa kuopti kwenda na yeye na mabeki watano kama ilivyokuwa kwa Young Africans leo hii. Mabeki wangapi? Watano kwenye eneo la ulinzi. Lengo na madhumuni ni kupata alama ya kwanza Simba. Wakipata alama moja angalau mechi zinazofuata hizi wakipambana inaweza ikatoka, kwa sababu watu naona kama vile wamewatoa kabisa Simba. Lakini ikumbukwe Simba kuna alama 12 mbele. Alama 12. Wamepoteza kwa mechi mbili, lakini kuna alama 12. Kama wakizicheza vizuri karata zao, wakizichanga vizuri karata zao, kuna uwezekano mkubwa wa kufanya nini? Kwa kutoboa. Lakini kama hawatojipanga vizuri kiuhalisia, ni ngumu kuweza kutoboa. Kwa kwangu mimi kiukweli nafikiri mwalimu Steve Barker anapaswa kuingia na discipline ya hali ya juu kama ilivyokuwa kwenye mechi ya Zamalek ya CAF Confederation Cup, waliwatoa kwa goli 1-0. Umeona, na mechi ya kesho ya Esperance de Tunis anapaswa kuingia hivyo.
Mechi hii ya Esperance de Tunis vs Mnyama Simba, Chama anahitajika kucheza katika mchezo wa leo ili kuokoa jahazi katika Mnyama Simba.
Chama ni mchezaji mzuri sana, daraja lake liko pale. Nafikiri kwa Tanzania ni ngumu sana kumpata mchezaji mwenye daraja la Chama, ni ngumu, ila umri sasa. Wanasema muda ni ukuta, ukishindana nao utaumia kaka. Sio vizuri eh? Kwa mahitaji ya mechi ya kesho, mimi sidhani kama Chama anahitajika. Labda baadaye sasa hapo labda Simba labda walishafungwa, naona shakata tamaa, ngoja tuwaingize wachezaji waende wakapata hata game time, watengeneze historia. Hapo inawezekana. Lakini pili, labda Simba wameshashinda, lakini kiuhalisia kwa mechi ya kesho ni ngumu, ni ngumu sana. Kwa mahitaji ambayo mimi naona kesho, kwa sababu Simba kesho lazima wasafe sana. Wanapaswa kuhangaika kweli kweli yani. Unajua kusafa? Inabidi wasafe kweli kweli ili kuweza kupata matokeo mazuri hata ya alama moja tu. Kesho ndio siku ya kupima uwajibikaji wa mchezaji mmoja mmoja kwenye klabu ya Simba. Kama unavyoona leo hii Africans walivyopambana. Unajua kuna neno kabisa unasema huyu mchezaji anapigania timu, huyu mchezaji less kabisa, huyu mchezaji wa kawaida, huyu mchezaji yuko hivi. Simba vizuri. Kesho pia ndio tunataka tuone sasa hao wachezaji wa Simba wakiipigania hiyo nembo ya Simba. Kwa sababu kesho ni mapambano kweli kweli. Usipopambana obvious ni rahisi kupoteza mchezo. Taraji wanapokuwa Nandi Ahmad Agreb wanakutafuna wanavyotaka. Sio vizuri. Wanakutafuna vizuri tu. Kwa mnyama Simba kesho inabidi wachezaji atakaowapanga kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 wapambane kweli kweli. It's not easy.
Kati ya usajili mpya ambao mnyama ameutambulisha dirisha hili dogo, nani anafaa aanze katika mchezo huu?
Libasse Gueye, Ismail Toure, Nickson Kibabage, hao ni wachezaji watatu ambao mimi naamini kabisa wanapaswa kuanza kwenye mechi ya kesho. Wote watatu. Libasse Gueye, Ismail Toure pamoja na nani? Na Nickson Kibabage. Hao ni wachezaji wapya watatu wa Simba. Na golikipa Mamadou Tanje. Wachezaji wanne wapya wa Simba. Mamadou Tanje, Libasse Gueye, Ismail Toure na Nickson Kibabage. Hawa ni wachezaji wanne wanapaswa kuanza mechi ya kesho. Wapya wote wanapaswa kuanza kwa ajili ya kubusti morali ya timu, lakini sio tu kubusti morali ya timu, ubora wao na experience walokuwa nayo kwenye mashindano ya kimataifa.
Mimi naamini ni kubwa na inaweza ikawapa kitu kikubwa sana kesho Simba Sports Club. Ila kwa Chama, Chama abaki kwanza. Chama abaki kwanza kwa sababu hiyo mechi ina mahitaji makubwa ya nguvu, uvumilivu, sio vizuri, na akili. Chama anakupa akili. Lakini sasa hayo matumizi makubwa ya nishati, sio vizuri, energy, pamoja na commitment ile kujituma, kujitoa zaidi. Hilo ni swala lingine.